Unajua sasa hivi watu tunakula vyakula vya aina moja, afu tunazoea, tunaona ni fashion hizi junk foods.
Mm.
Yeah. Tunakosa vile vitu ambavyo ni muhimu, essential, hususan wanaume wanalalamika sana hayo mambo.
Okay.
Wanaume kwa wanawake, wanawake ndio kutokana na hayo ma infection yaenda napelekea hizo shida.
Mm.
Lakini vyakula tupendelee sana kula hizi vyakula, mbegu za maboga, unazijua hizi, wanauzaga 100 100, 200.
Okay. Mm.
Ni very essential kwenye mwili wa binadamu kuongeza uteute, lakini pia zipo supplements.
Okay. Mm. Mm.
Supplement, tiba, afu sofa pia kuna mazoezi ambayo yanasaidia kuongeza hizo movement kwenye viungo.
Mm. Na mtu ambaye ana shida kama hizo atakiwa afanye vipi, au pengine anaweza akafanya vipi? Maana wewe ni dokta ambao una msaada pia kwao, anaweza akakupata wapi? Mm.
Kwa namba yangu anaweza akanipigia afike, lakini tuko na clinic Posta Mpya, hususan kwenye masuala ya mifupa.
Mm.
Ya, hiyo ndio imekuwa ikileta matokeo mazuri sana. Wasiliana na mimi kwa namba 0654 489 789.
Mm. Okay.
Narudia 0654 489 789.
Mm. Kwa mtu ambaye ana matatizo ya mifupa, kuwaka moto au
Yeah. Yeah, wengi wao wana attend clinic, physio kwa sana, mazoezi yale ya viungo, lakini haina outcome.
mhm. Mm. Mm. Mm.
Ila ile napendelea sana, kuna hizi, unajua ile ni upotevu wa calcium, eh?
Okay.
Calcium, zinc, magnesium.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mtu ajue nile nini ili kuvireplace.
Okay.
Samaki kwa wingi, maziwa, pia mazoezi tunajisahau.
Mm. Okay.
Ya mazoezi pendelea sana ku sehemu ambayo unaona bodaboda ni buku, tembea hivyo mwili uwe.
Ah, okay. Hivi kwa Dar es Salaam hapa kweli kuna mtu ambaye sehemu ya bodaboda buku anaweza akatembea? Maana wengi wanalalamika kwamba joto ukitembea.
Tunarudi kwenye ile sedentary lifestyle, tunapenda miteremko, lakini mwili unavoupa mapumziko kipindi cha kuuchangamsha, utauforce ukapumzike kipindi ambacho wewe sasa inabidi uchangamke.
Eh. Okay. Mm. Okay.
Sijui imekaa sawa hiyo hapo?
Ndiyo, yeah, nimekuelewa.
Yeah, Kwa hiyo ni both team to score.
Mm.
Ukijionea huruma leo utaenda kulia kesho.
Mm. Utalia kesho, usipojiona ile huruma basi kesho unalia.
Yeah. Yeah, ni hazina.